Tunakukaribisha sana, njoo yale ambayo yanatendeka Chato na sisi Mbogwe hapa. Tunakushukuru sana, wewe ni mchapakazi, wewe pamoja na kuu yako nzima, katibu mkuu na kuu nzima mlioongozana nayo, kwa kweli ni wizara ambayo hamtaki mchezo. Tunawashukuru sana. Ukisikia sekta ambayo haina ubabaishaji ni sekta yenu, lakini zaidi, Mheshimiwa Waziri, wewe ni msikivu, wewe ni maneno machache sana, huna maneno mengi. Nakumbuka nilikuja wizarani, nilitumia muda mrefu kusubiri, lakini ulinisikiliza ndani ya dakika 1 na ndani ya dakika 1 ukatatua tatizo la Wanambogwe. Sasa hivi Wanambogwe tunasema shida ya matatizo ya maji hakuna tena. Tunakushukuru, ulituongezea zaidi ya milioni 800, lakini ukaona itoshi ukatuongezea nyingine 800, lakini ukaona itoshi ukatuongezea mradi mwingine wa bilioni 1.6. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri tunakushukuru sana, lakini kipekee naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza watumishi wa idara yako. Kwa kweli Mbogwe sisi na mkoa mzima ni watu ambao ni wasikivu kweli kweli, ni watu wanaowasikiliza wananchi. Kwa kweli ni watu ambao hata mimi mkuu wa wilaya nalala usingizi.